Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa hii ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz afanya maamuzi magumu ambayo maamuzi yayo yanapelekea moja kwa moja kuweza kuvunja urafiki wake yeye pamoja na Ommy Dimpoz pamoja na mpenzi wake ambaye ni bibie Zuhura, na ameamua kuweza kukaa nao mbali kwa ajili ya haya yote ambayo yanayoendelea. Na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kuuliza kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufanya haya yote, lakini majibu ya maswali yenu nawaletea hapa ni kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuweza kufanya maamuzi magumu kama hayo. Kipindi cha nyuma, kuna siku mbili hivi zimepita, tumeweza kuona picha zikisambaa mitandaoni kuhusiana na bwana mkubwa Ommy Dimpoz pamoja na bibie Zuhura akiwa wamepiga picha ya pamoja, na pia kuna watu wengi ambao waliweza kuziongelea hizi picha na kisha akasema kwamba kwa mke ambaye ni halali ameweza kuolewa leo hii piga picha kama hizi. Kiukweli hili jambo lilikuwa halijakaa sawa. Tumeweza kuona hata mama wa Diamond Platnumz aliweza kuliongelea hili kisha akasema kwamba hii adabu ni ya wapi? Kiukweli rafiki wa mume wako naweza kupiga picha za kukumbatiana kiasi kile. Kiukweli bibi ya Zuchu amenivunja moyo na amenikatisha tamaa kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya, na mimi binafsi namwachia mtoto wangu aweze kufanya maamuzi yoyote ambayo atakayo yajisikia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayotokea, na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki alichokifanya bibia Zuhura hakuna mswali mtume, kwani kila mtu atakula urefu wa kamba yake, na hii ndiyo adhabu yake. Na tuliweza kuona familia ya bibia Zuhura wao iliweza kuongea na kusema kwamba picha ile ni ya kawaida, kwani mara ngapi Diamond Platnumz amekuwa akipiga picha tofauti tofauti na watu tofauti tofauti na picha nyingine haziko sawa, lakini bibi ya Zuchu amekuwa akikaa kimya. Kwa nini leo hii Zuchu kafanya? Basi ndo haya yote yanaibuka. Hebu ifike kipindi tusiwe tunaangalia sehemu moja, tuwe tunaangalia walau hata na sehemu nyingine na uthamani wa mtu, kwani hiki ambacho kinachoendelea kiukweli sio sawa kabisa. Hayo ndio maneno ya upande wa bibi Zuhura, mtazamo wao ambao waliweza kuona na wengi wao wakakubaliana na hiki ambacho huweza kuzungumzwa na familia ya bibie Zuchu. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.